Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli anaendelea ziara yake ya kikazi mkoani humo ambapo hii leo amefika kule Monduli. Hivi sasa tunaungana mwenzetu Idi Uwesu ambaye yupo katika msafara wa Mheshimiwa Rais Magufuli. Idi, habari za usiku huu?
Habari za usiku huu Nurdin, ni njema kabisa. Habari ya Dar es Salaam?
Hebu tueleze Idi, tumeona katika mitandao mbalimbali ya kijamii picha zikiwa zimesambaa zikimuonyesha rais akiwa katika vazi la kijeshi. Nini ambacho labda kimefanya hii leo na amekifanya huko Monduli akiwa katika mavazi yake haya ya kijeshi?
Nurdin, kama taarifa zetu za awali zilikuwa zikijulisha kwamba Rais Dr. John Pombe Magufuli anakuja mkoani Arusha kwa ziara ya siku tatu ya kikazi, na kikubwa ni katika shughuli za kambi za jeshi, ikiwa ni pamoja na kutoa kamisheni katika kwa wanajeshi ambao wanahitimu mafunzo yao pale Monduli. Lakini hii leo ikiwa ni siku yake ya pili, alifika katika kikosi cha jeshi 303 Mbuni, brigedi ya Mbuni kule Monduli, ambapo kulikuwa na mafunzo ya ambayo yalijulikana kwa jina la mafunzo ya onesha uwezo. Ni mafunzo ya majeshi ya nchi kavu ambayo yalikuwa yameandaliwa na kamandi ya kikosi cha nchi kavu, ikihusisha pia majeshi mengine yakiwemo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT pamoja na jeshi la akiba maarufu kama Mgambo. Lakini awali akiwa njiani kuelekea Monduli alikuwa akikutana na wananchi ambao wamejitokeza kwa wingi kuzungumza naye, na alikuwa akisimama na kuongea naye, lakini ukubwa kubwa katika ujumbe aliokuwa akiwapa ni kuwataka Watanzania ama Wanaarusha kufanya kazi kwa bidii na kuacha tofauti za kisiasa, kwa sababu sasa uchaguzi umekwisha, watu waungane, wawe kitu kimoja, wafanye kazi na kushughulikia kero za wananchi ambazo ni sugu, matatizo kama ya ufisadi, masuala ya elimu na masuala mengine ambayo alikuwa akiwaambia wananchi. Lakini akiwa kule Monduli nilikuwepo katika eneo la tukio na nimeandaa taarifa ifuatayo.
Magufuli hii leo amehitimisha mafunzo maalum ya kijeshi ya zoezi onesha uwezo medani kwa mwaka 2016 katika kambi ya jeshi kikosi namba 303 hapa wilayani Monduli. Katika hotuba yake, Rais Dr. Magufuli amesema jeshi la wananchi linaweza kuwa na mchango mkubwa katika shughuli za maendeleo kutokana na uwezo mkubwa na wataalamu walio ndani ya jeshi hilo. Amesema hata nchi ambazo zimepiga hatua kimaendeleo na kutolea mfano nchi ya Misri, mchango wa jeshi la wananchi katika nchi hizo ni mkubwa, hivyo na yeye katika kipindi chake cha uongozi atalitumia ipasavyo jeshi la wananchi.
Nitapenda sana katika awamu ya tano niwatumie wanajeshi sana katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Wanajeshi ni waaminifu, hata ukimpa kazi hahitaji 10%, lakini hata ukimpa mradi wa barabara au hata wa kujenga nyumba, wale vibarua wataogopa hata kuiba msumari kwa sababu extra drill itakuwa imewasubiri.
Washiriki wa mafunzo haya maalum hasa kutoka katika jeshi la kujenga taifa pamoja na lile la akiba maarufu Mgambo, siku ya leo itakuwa ni ya kukumbukwa miongoni mwao, hasa baada ya Rais Dr. Magufuli kuagiza washiriki hawa kuajiriwa moja kwa moja katika jeshi la wananchi wa Tanzania.
Sijafahamu idadi yao ni wangapi na mgambo sifahamu ni wangapi, lakini kwa sababu Watanzania mlinipa mamlaka ya kuwa amiri jeshi mkuu, hawa mgambo wote walioshiriki kwenye zoezi hili na JKT wote waajiriwe na jeshi na wananchi.
Awali, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi pamoja naye mkuu wa majeshi Tanzania Jenerali Davis Mwamunyange walitoa maelezo juu ya mafunzo haya na namna serikali inavyohakikisha inakuwa na jeshi dogo lililo imara.
Silaha na zana mbalimbali ulizojionea ni mpya na za kisasa. Uwepo wa zana na vifaa hivi ni matokeo ya jitihada kubwa zinazofanywa na serikali yetu katika kuliboresha jeshi ili kuongeza uwezo wake wa utendaji kivita.
Aidha, ni matarajio yetu kuwa kwa siku za baadaye, kulingana na hali ya kibajeti, Tutaendeleza mazoezi kama haya na pia kuzishirikisha kamandi za anga na wanamaji.
Katika shughuli hii pia rais alipata nafasi ya kutembelea na kutazama shughuli za jeshi, ikiwemo kuona namna zana za kivita zinavyoweza kufanya kazi katika mapigano. Idi Uwesu, Azam News.
Idi Uwesu. Na Idi, hebu tuambie sasa wananchi walipokeaje baada ya kumuona Rais Magufuli akiwa katika vazi hilo la kijeshi ambako historia ya Tanzania inasema mara ya mwisho ilivaliwa na rais wa kwanza ambaye ni marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ilikuwa ni muonekano wa aina yake kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli akiwa katika magwanda ya kijeshi, na ilionekana kuwavutia wananchi sana, kwa sababu kila alipojitokeza wananchi walikuwa wakifurahi na kushangilia sana. Na nafikiri umeweza kuona katika baadhi ya mitandao ya kijamii picha zilianza kusambaa mapema asubuhi, wakati ilikuwa si kitu cha kawaida, na kiukweli ilionekana kuwavutia sana wananchi wa hapa Arusha. Nurdin.
Naam, shukuru sana Idi Uwesu. Na hii pia hata kule nchini Kenya Rais Uhuru Kenyatta naye ameshawahi kuonekana mara kadhaa akiwa amevalia magwanda hayo.